Uwanja wa Estadio Benjamin William Mkapa, niko na shabiki wa Yanga hapa, naye pia tunahitaji kupata maoni yake kuelekea mchezo wa robo fainali Simba dhidi ya Wydad au Wydad Casablanca. Mambo shabiki wa Yanga?
Mambo yako vizuri, namshukuru Mungu.
Amani ipo.
Mungu ni mwema, amani ipo ya kutosha, ndio maana unaona mpaka sasa hivi tuko hapa.
Kwa nini hupo uwanja Benjamin William Mkapa kati leo wanacheza watani wenu?
Nimekuja kumsupport mtani. Hili ni jambo la kitaifa. Upila sio wadui. Yeah.
Wewe mchezo tu binafsi unauona utakuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo utakuwa mgumu, ila namwombea mtani aweze kupata matokeo. Japokuwa kwamba Wydad sio level yake, ila kwa kuwa ishatokea haina jinsi, inabidi apambane apate pointi tatu muhimu aweze kujiweka vizuri.
Kwa jicho lako wewe la tatu tu unaiona Simba leo kupata matokeo?
Ya, hamna kinachoshindikana. Akijituma anaweza kupata matokeo.
Unadhani itakuwa ni magoli mangapi leo Simba anaweza akapata?
Anaweza kupata hata goli moja.
Goli moja.
Hawezi kuzidisha goli moja.
Lakini akipata goli moja ina maana itakuwa ni sehemu ya kujiwekea mazingira mazuri kule Morocco.
Sio kwamba atakuwa amejiwekea mazingira mazuri, ila atakuwa ameweka heshima ya kufunga timu kubwa kama Wydad. Sawa? Sio kwamba labda matumaini yapo, lakini ni kidogo sana. Hawezi kufika mbali mtani wangu, ila anachomwombea tu aweze kupambana, aweze kuweka heshima nyumbani basi.
Je, ikitokea Simba leo akimpiga goli 7?
Haiwezi.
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 Kwa nini isiwezekane?
Ni ngumu, ni ngumu. Kikosi hicho nacho bado. Yeah.
Lakini mechi zilizopita alimpiga Horoya hapa katika Benjamin Mkapa.
Ukiangalia Horoya na Wydad ni vitu viwili tofauti. Sawa. Horoya yule naweza nikasema ni Mwafrika mwenzangu, sawa? Unajua fitina za wazungu jinsi zilivyo. Mwarabu na Mwafrika ni vitu viwili tofauti. Japokuwa wote tupo Afrika. Yule pale na Horoya ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo quality tu ya wachezaji alionao na Horoya ni tofauti. Yeah. Kwa hiyo mtani asiingie akijua kwamba anaenda kucheza na Horoya. Aingie akijua kwamba anaenda kucheza na timu kubwa ambayo inamzidi kwa kila kitu.
Unadhani Simba eneo gani wamezidiwa na Raja Wydad Casablanca?
Ukiangalia kuanzia goalkeeper mpaka striker bado Simba hana mchezaji wa kuweza kusimama pale. Yeah.
Wewe muone Jean Otto Baleke kuwa ni mchezaji hatari hatarishi, mabeki wa Wydad wajipange.
Amna, huyo bado mchezaji mdogo.
Mchezaji mdogo.
Mchezaji mdogo sana. Sema tu cha kufanya tu ajifunze. Afanye kama anajifunza, angalie wenzake wanafanya nini basi.
Kesho kule Nigeria mchezo wenu?
Naamini nitashinda. Ya, nimeenda kwa ugenini nitashinda. Nitapata pointi moja au nitapata pointi tatu. Nilikuwa namtamani sana huyu jamaa Rivers. Ya. Nilikuwa vizuri sana.
Unamweza? Lakini msimu uliopita aliwatoa.
Haijalishi. Ndo amekuja sasa. Tuangalie na msimu huu. Ya.
Lakini wanasema pale Nigeria timu yoyote inayocheza pale Nigeria haijawahi kushinda, haijawahi kutoka na alama yoyote pale. Hata huyu Wydad alifungwa pale 2-1 na Rivers United. Unadhani wewe kwako itakuwa nyepesi kupata matokeo pale?
Inshallah Mungu atafanya wepesi. Kule nimeenda kwa mambo haya Nipate sare pointi moja au nichukue pointi tatu.
Mawili.
Aidha hata kama kiweza kunifunga isizidi hata goli mbili basi. Ya.
Lakini hapa hatua tulipofikia sio hatua ya pointi sasa, ni hatua ya magoli mengi. Ukishinda goli nyingi kule au ukishinda itakuwa umejiwekea sehemu mzuri ya kusonga katika hatua inayofuata. Unadhani kule Yanga ili iweze kupata ushindi kule Nigeria unahitaji ipate magoli mangapi ili ijihakikishie?
Kule cha kwanza inabidi nizuie, nisicheze mpira wa kufunguka. Nicheze mpira wa kupossess, pasi, kumiliki mpira ili wale jamaa hata kama akisema kwamba amenifunga basi zisizidi hata goli mbili. Kidogo akija hapa kwa Mkapa pataeleweka. Unajua kwa Mkapa hatoki mtu. Ya, zimekuja timu ngapi hapa zimekufa. Ya, kwa hiyo mimi nachoomba ni sare au alifunge goli moja tu basi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kihao wa Wydad Casablanca sasa wakiwa wanaingia katika uwanja Benjamin William Mkapa kwenda kucheza mchezo wa robo finali hatua ya awali katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Unavyotazama ni bado wakiwa wanaendelea kushangilia kile ambacho wao wanachoamini kwamba kunaenda kutokea katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki wa Wydad Casablanca ni miongoni mwa mashabiki ambao wanaosifiwa kwa fujo, wanaosifiwa kwa kushangilia, kwa kujitolea kwa 100%. Hawa ni mashabiki wa Wydad Casablanca, na wale wengine wa Raja Casablanca ni miongoni mwa mashabiki ambao wanakuwa na ile hali ya kujitoa na kushangilia kwa namna moja ama nyingine. Lakini safari yoyote Wabongo nao pia wakijumuika hapa katika maeneo haya, nao wakiwa kama wanawasindikiza kile ambacho wanachokifanya hawa mashabiki wa Wydad Casablanca. Ni miongoni mwa mashabiki wa Tanzania nao pia wakiwa wanapanga nao picha, wakiwa wanajaribu kuomba picha kwa namna moja ama nyingine, wakiwa wamesimama hapa na bado wakiwa wanaimba nyimbo mbalimbali, nyimbo wakadha wakadha. Kile ambacho wanachokiimba wao ni kuhusiana na mchezo huu wa kwenda kucheza mchezo wa robo fainali. Mashabiki ni wengi kweli kweli, wameweza kujitokeza hapa. Ni wengi kweli kweli wameweza kujitokeza hapa. Umeona bwana, wameweza kujitokeza hapa, ni si chini ya mashabiki 30 waliokuwa wakiwa katika eneo hili ambalo wakiwa wanashangilia kwa tafsiri moja ama nyingine. Ni kutafsiria tu kile ambacho kinachoimbwa hapa katika nje ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Wanasema kwamba leo wanajiandaa kwenda kushangilia ushindi uliokuwa bora zaidi, na wao wanajipambania kwenda kufanya vizuri katika hatua hii. Wao wanasema kwamba leo wanaenda kushinda mabao 3 katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Wanasema le solo kayagele, ni Kifaransa hiko ambacho wao wanachokiimba. Kuna mhamasishaji ambaye yeye hapa anahamasisha kile ambacho kinachoimbwa na kile ambacho kinachosemwa kwa namna moja ama nyingine. Mashabiki hao wa Wydad Casablanca sasa wakiwa wanaingia wakiwa wanafanya raundi, wanazunguka hapa na pale kushangilia tu, kuwapa hamasa mashabiki na kuipa thamani ya ubora wao. Na mashabiki wa Tanzania nao wa Simba wao wanasema kwamba wanawaonyesha vidole kusema kwamba wao wanaweza wakashinda mabao 2-0. Tuko na mashabiki wa Wydad Casablanca hapa nje ya uwanja, wao wakiwa wanashangilia na wakiwa wanaimba nyimbo wa kadha wa kadha, na miongoni mwa maneno ambayo wao wanayosema ni kuhusiana na ushindi ambao hii leo wao wanaona ni sehemu ya kwenda kupata ushindi kwa namna moja ama nyingine. Mashabiki wa Wydad Casablanca ni miongoni mwa, narudia kukwambia, ni miongoni mwa mashabiki ambao wanaosifika kwa fujo, wanaosifika kwa kushangilia, kwa kujitolea, kwa damu na jasho. Ni mashabiki ambao wana spirit ya kuweza kushangilia kwa namna moja ama nyingine, bado wakiwa wanazunguka eneo hili. Hawezi kujua. Huyo wakiwa na baadhi ya wadau wengine wakiwa wanazungumza, wanashangilia wakiwa wanauzunguka uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Sielewi nini ambacho wao wanachokizungumza. Ni nini ambacho wao wanachokiongea? Njoo, njoo. Njoo. Kocha.